Mnamo mwaka 1968 kuna Mtanzania alishangaza dunia kwa tukio alilofanya. Hii ilikuwa ni baada ya yeye kuwa wa mwisho katika mashindano ya dunia ya Olimpiki ya mbio, akiwa Mtanzania pekee aliyekuwa akiwakilisha taifa. Katika hali isiyo ya kawaida, alimaliza mbio zile akiwa anatokwa na damu huku anachechemea. Hakuna aliyeamini kuwa mwanaume huyu aliyetambulika kwa jina la John Akhwari angeweza kukimbia akiwa ameumia hadi kumaliza mbio zile. Alipoulizwa na waandishi wa habari, alijibu akisema, nukuu, "Taifa langu halikunituma Mexico kuanzisha mbio, bali kumaliza," mwisho wa nukuu. Mashindano ya Olimpiki yalimpa ushujaa mwanaume huyu na hapa ndipo umaarufu wake ulipoongezeka. Hapa nataka nikudokeze kidogo tu. Michuano ya Olimpiki haikuanza hivi majuzi kama watu wengi wanavyodhani. Michezo hiyo ina asili ya Ugiriki na ilianza zaidi ya miaka 2700 iliyopita huko mjini Olympia. Na hiyo ni miaka takriban 700 kabla ya kuzaliwa kwa Kristo. Kwa wakati huo, michezo hii ilikuwa ikifanyika kila baada ya miaka 4 na karibu watu 50,000 kutoka maeneo yote ya Ugiriki walikuwa wakihudhuria katika matamasha haya ya michezo. Michezo hii ilikuwa ni hafla ya kidini ambayo ilisherehekewa kwa kumpa utukufu muungu mkuu wa Kigiriki aliyetambulika kwa jina la Zeus, au waweza kumuita mfalme wa miungu. Hakukuwa na nishani ya dhahabu, fedha au almasi kama ilivyo sasa. Wakati huo washindi walipokea taji ya mizeituni na kukaribishwa nyumbani palipoaminika kuwa palikuwa makazi ya mungu huyo aitwaye Zeus. Wanariadha wote walioshinda walichukuliwa kuwa wameguswa na kuchaguliwa na miungu ya Kigiriki. Nafikiri sasa umepata mwanga kidogo juu ya kitu kinachotambulika duniani kama mashindano ya Olympic. Sasa utajiuliza nataka kuongelea nini? Nataka kukufahamisha kuhusu mfalme wa miungu aitwaye Zeus anayetukuzwa kupitia mashindano ya Olympic. Huyu alikuwa ni nani na iliendaje hadi akafikia hatua ya kutukuzwa hata na ulimwengu wa kisasa? Jiunge nami mwanzo mpaka mwisho wa video hii. Mimi naitwa Justin Shedi. Sasa tuende kazi. Katika Ugiriki ya kale ilitambulika kuwa hakuna Mungu kama tunavyoamini hivi leo. Nadharia hii bado inashikiliwa na baadhi ya wasomi kadhaa hadi sasa ambao wanaamini kuwa hakuna Mungu. Kulingana na imani hiyo, basi watu walijifanyia miungu yao walioiamini ya kwamba inaweza kuwasaidia. Hata hivyo, imani hii ilielekezwa juu ya vitu na baadhi ya watu walioaminika kuwa walikuwa na nguvu ama ushawishi mkubwa. Baada ya watu hao kufa na ushujaa wao, waligeuzwa kuwa miungu na kuaminika kuwa wanaweza kuwasaidia watu kutatua shida zao. Hata hivyo, imani ya kuamini miungu ikakua na kuongezeka Ugiriki yote. Hii ilikuwa ni kabla ya ujio wa Yesu Kristo. Watu waliabudu miungu mbalimbali kila kona ya nchi ya Ugiriki. Miongoni mwa miungu waliopata umaarufu zaidi ni mungu aitwaye Zeus. Zeus alizaliwa na mungu Cronus na mkewe Rhea. Inaelezwa kuwa Cronus, baba yake Zeus, alikuwa ni mungu wa Titans, jamii iliyokuwa imejaa watu hodari na majitu yenye nguvu sana ambao walidaiwa kuwa walikuwa wakiongoza miungu. Katika utawala wake Cronus aliwahi kutabiriwa kuwa mmoja wa watoto wake atampindua na kuchukua madaraka yake na atakuwa mkuu zaidi yake. Cronus alipojua kwamba mmoja wa watoto wake ameandikiwa kuchukua kiti cha ufalme wa miungu, kwa kuogopa kupinduliwa akawa akiwameza watoto wake kila walipokuwa wakizaliwa. Historia inadai kuwa Rhea, mke wake Cronus, baada ya kuona kizazi chake chote kinamezwa kila kukicha, aliamua kumficha mtoto mmoja baada ya kuzaliwa na alimficha katika pango linalotambulika kama Kriti. Huko alinyonyeshwa na nymph au mbuzi jike aitwaye Amalthea hadi alipokuwa mtu mzima. Mtoto huyu aliyefichwa alikuja kutambulika kwa jina la Zeus. Kama ilivyotabiriwa, mtoto huyu alikuwa na nguvu sana, na kutokana na nguvu na maajabu aliyokuwa nayo, aliweza kushindana na baba yake hadi akamshinda. Kisha yeye ndiye akachukua ukuu na kuanza kuiongoza Ugiriki. Inadaiwa kuwa makao ya Zeus yalikuwa juu ya kilele cha mlima wa Olympus, mlima mrefu kuliko yote Ugiriki. Iliaminika katika mlima ule ndipo mbingu zilipokuwepo. Anatajwa kuwa mfalme wa miungu yote kwa sababu yeye ndiye aliyekuwa akiwaongoza miungu mingine ambayo ilikuwa ikitawala maeneo tofauti tofauti. Kama utakuwa umefuatilia hadithi zangu za Ugiriki ya zamani, basi utajua kuwa Ugiriki ya zamani walikuwa na miungu ya kila kitu, kuanzia muungu wa mapenzi, muungu wa jua, mpaka muungu wa matunda.
Zeus baada ya kufichwa na baadaye kuwa na nguvu kubwa, alifanikiwa kuwakomboa ndugu zake waliokuwa wamemezwa na baba yake. Hivyo baada ya kuwakomboa, alianza kuwaongoza yeye, na hiyo ndiyo ikampa sifa na cheo cha kuitwa Mungu wa miungu, au tuseme mfalme wa miungu yote. Aliaminika kwa kutoa msaada wa haraka kwa wale waliokuwa wakimwomba. Katika wakati mwingine anatajwa kuwa mungu wa anga, mungu wa ngurumo au radi. Alikuwa akitumia tai kuwakilisha utawala wake kwa kuamini kuwa yeye alikuwa na sifa za ushujaa wa tai. Zeus anaelezwa kuwa alikuwa mwepesi kwenye kutenda na mwenye kuona mbali. Alikuwa akistahimili hali zote, na hii ndiyo sababu kuu inayotajwa kuwa kwa nini alimtumia tai kama kiwakilishi chake. Pia alitumia radi kama ishara yake. Mbali na ushujaa wake mwingi, Zeus pia alikuwa mtu muhimu katika dini na ibada za Kigiriki. Mara nyingi aliabudiwa katika mahekalu makubwa, huku sanamu yake ikionekana mahali patakatifu. Sherehe mbalimbali na matambiko yalikuwa yakifanyika ili kumtukuza ama kuomba baraka zake. Ibada na taratibu kadhaa za kidini zilizokuwa zikimtaja Zeus ziligeuka kuwa kati ya sherehe muhimu zaidi na zilizoadhimishwa katika Ugiriki ya kale, au waweza kuita Ancient Greek. Historia inataja jambo la kushangaza kuwa Zeus alioana na dada yake aliyetambulika kwa jina la Hera. Licha ya mahusiano yao kuwa na misukosuko mikubwa, walifanikiwa kupata watoto kadhaa. Moja ya sifa mbaya ya Zeus ilikuwa ni kupenda wanawake na uungu wake wote ambao Ugiriki yote inakubali, lakini suala la uzinifu lilimshinda mungu huyu. Alilala na wanawake wengi sana kiasi kwamba ni kitu kilichokuwa kikizua migogoro kati yake na dada yake Hera, ambaye kwa wakati huo alikuwa mke wake. Miongoni mwa watoto wake wanaotambulika ni Athena, Apollo, Artemi, Hermes, Persephone, Dionysus pamoja na Hercules. Kama utakuwa umesikiliza hadithi zangu za Kigiriki ya zamani, basi utakuwa unafahamu majina haya, yatakuwa si mageni masikioni mwako. Watoto hawa mara nyingi waliheshimiwa na kuabudiwa kama miungu, na baadaye wao pia walipangiwa maeneo ya kuongoza chini ya utawala baba yao Zeus. Baada ya Zeus kufariki, mtoto wao wa mwisho aitwaye Heracles, au wengi wanamfahamu kama Hercules, alianzisha mashindano kama sehemu ya kumtukuza, kumwenzi na kumkumbuka au kumpa heshima baba yao. Hapo ndipo michezo ya OLIMPIKI ilipoanza, na michezo hii kwa mara ya kwanza ilifanyika mnamo mwaka 776 kabla ya kuzaliwa kwa Kristo. Michezo hiyo ilifanyika kila baada ya miaka 4 huko Olympia. Lengo kuu ilikuwa ni kutoa heshima kwa Zeus. Washiriki walikuwa wanaume wa Kigiriki pekee, tena waliozaliwa katika ardhi ya Ugiriki. Kwa wakati huo, michezo kama riadha, mieleka, ndondi ndio ilikuwa ikihusika zaidi. Japo michezo hii inaonekana kama michezo ya hivi sasa, lakini kwao tukio hilo lilikuwa ni la kiimani na sio kiburudani kama ilivyo hivi sasa. Na mashindano hayo yalitoa nafasi kwa washindi kupelekwa katika nyumba ya Zeus. Ilipofika mnamo mwaka 393 kabla ya kuzaliwa kwa Kristo, michezo ya OLIMPIKI ilisitishwa na mfalme wa Kirumi aliyeitwa Theodosius wa kwanza, ambaye alikuwa Mkristo na alidai kuwa michezo ile ni upagani na ni ibada za kuzimu. Kwa wakati huo michezo hiyo ilipotea na ikaacha kutambulika duniani hadi ilipofika mwaka 1896, wakati kamati ya kimataifa ya OLIMPIKI IOC ilipoanzishwa, na hapo ndipo mchezo huu ulipoanza tena, na michezo hiyo ya Olympic ikaanza kufanyika kisasa, japokuwa mambo mengi na taratibu nyingi zimebaki kama ilivyokuwa mwaka 776 kabla ya kuzaliwa kwa Kristo. Asante kwa kutazama video hii. Mimi naitwa Justin Shedi na kutakia wakati mwema, na tukutane tena kwenye video nyingine.